Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Lengo letu sio kuwa na furaha tu, japo hilo kivyake ni lengo, lakini lengo letu ni kumtukuza Mungu katika kila kitu tunachofanya. Na mimi binafsi ninaamini kuwa Wakristo walio na nyuso zenye huzuni hawamtukuzi Mungu. Wakristo hao sio tangazo nzuri la wokovu. Kwa hivyo tunapaswa kuishi maisha yetu kwa namna fulani na hata tuonekane kwa njia ambayo inafanya watu watamani kile tulicho nacho. Na kwa hivyo ninafikiri kuwa furaha ya Mungu ambayo hutupa nguvu na amani na uvumilivu na mambo tofauti kama hayo ni muhimu sana kwetu kama waumini ikiwa kwa kweli tunataka kutumiwa na Mungu. Na kwa hivyo Zaburi 5:11 inasema, lakini wafurahi wote wanaokimbilia usalama kwako, waimbe kwa shangwe daima. Kwa hivyo Mungu hataki tuwe na kidogo tu, mnajua eti mara moja moja. Anataka tufurahi kwa kweli na hali yetu ya moyo iwe ya furaha na ionekane usoni, ili ulimwengu ujue kwamba tuna kitu wanachokihitaji. Amen. Na mnajua baada ya kuishi kwa muda mrefu nimekuja kugundua kuwa kwa kweli msingi wa kila mtu anataka nini? Mnajua nini? Kila mtu anataka tu kuwa na furaha. Yaani unapokwenda nje kununua vitu fulani, unafanya hivyo kwa sababu unataka kufanya kitu kinachokufurahisha. Mnajua tunakula kwa sababu kunatufurahisha. Tunakula kupita kiasi wakati mwingine kwa sababu kunatufurahisha. Tunataka kuwa katika uhusiano kwa sababu kunatufurahisha. Mnajua, kwa hivyo furaha ni kama kitu ambacho kila mtu anakitaka, lakini cha kusikitisha, watu wengi hutafuta furaha kwa njia zote zisizofaa. Sasa nitawapa nambari ya 12 kwanza. Nilifanya hivyo jana asubuhi. Na nambari ya 12 ni amua kuwa na furaha. Hutakuwa na furaha kamwe usipoamua kwamba utakuwa na furaha licha ya hali zako. Amen. Unaweza kuamua kufurahi licha ya hali zako. Sasa sijawahi kufikiria kuihusu. Mnajua furaha au furaha ya kimungu ya kweli haifai kutegemea yale yanayofanyika. Japo ukiangalia ujelezi ulioko kwenye kamusi ya Webster, angalau mojawapo wa zile kamusi asilia zilizoandika mnamo mwaka wa 1828, inasema kuwa furaha hutokana na kitu kizuri kilichofanyika kwako, lakini pia hutokana na kutarajia kitu kizuri kifanyike kwako. Na hiyo ndiyo ninayoipenda, kwamba hata kama kitu kizuri hakifanyiki kwangu sasa hivi, hakuna pepo kuzimu anayeweza kunizuia kutarajia kitu kizuri kifanyike kwangu. Adui anaweza kuharibu hali zako, lakini hawezi kuharibu moyo wako na matumaini yako. Unaweza kujawa na matumaini na kutarajia mambo mazuri yafanyike ikiwa utaamua hivyo. Kwa hivyo nitaisema tena pengine mara nyingi leo, amua kufurahi. Na usisubiri hali zako zikuamulie kwamba unaweza kuwa na furaha hiyo. Amua kufurahi. Kila mtu sema, nitafurahi. Nimeamua sitapoteza siku nyingine bila furaha. Nina furaha. Sasa nambari ya kwanza. Yay! Nambari ya kwanza tuliyoizungumzia jana ni kwamba ikiwa unataka kuwa na furaha ni lazima uamini kile kinachosema na neno la Mungu kukuhusu wewe, na haswa kukuhusu wewe na wewe ni nani. Na cha msingi ni kwamba hutayafurahia maisha yako kamwe ikiwa hutajifurahia wewe mwenyewe. Kwa hivyo, si mnajua, siwezi kupitia habari hizo zote tena, lakini hebu niwaambie tu, ikiwa hujipendi basi huna budi anza kukubali tu na ufanye uamuzi mwingine, kwa sababu utakuwa pamoja na wewe mwenyewe kwa maisha yako yote. Ninamaanisha kuwa hilo si jambo gumu sana kuelewa, lakini kwa kweli liliyabadilisha maisha yangu nilipogundua kwamba kila nilikoenda nilikuwepo huko. Kwa hivyo hutawahi kujiepuka kamwe hata kwa sekunde moja. Kwa hivyo huna budi kufanya maridhiano ya aina fulani na useme, ninajipenda. Hata kwa kasoro zangu na makosa yangu, ninajipenda. Na Mungu ananibadilisha.
Mwaka ujao sitakuwa hivi nilivyo sasa, lakini nitakapokuwa katika hali hiyo ya kubadilika, sitakuwa na vita vya kibinafsi. Ninajipenda. Kila mtu na aseme ninajipenda. Nambari ya pili tuliyozungumzia jana ni kuishi kila siku kivyake na kuifurahia. Hiyo inaeleweka kabisa. Jambo la tatu tulilozungumzia ni kukaa katika amani. Sasa nambari ya nne, jambo kubwa tunalotaka kulizungumzia leo, ikiwa unataka kufurahi ni lazima ujifunze kutoa maisha yako. Katika uchumi wa Mungu, kile unachong'ang'ana kushikilia ndicho unachoishia kupoteza. Na kile ulicho tayari kukitoa unakipata kwa faida maradufu. Kile unachompa Mungu unarudishiwa kitu bora hata zaidi. Si hiyo ni vizuri sana? Kile unachompa Mungu unarudishiwa kitu bora hata zaidi. Kwa hivyo ukijitoa useme, Mungu niko hapa, nichukue, fanya nami vile utakavyo. Nitumie katika ufalme wako, nitumie kuwasaidia watu, nitumie kuwa baraka kwa watu. Na usiombe hivyo mara moja tu katika maisha yako, omba hivyo kila siku. Kila siku mimi humuomba Mungu, nionyeshe nini ninachoweza kukufanyia leo Bwana, na unionyeshe kile ninachoweza kufanya ili niwe baraka kwa watu wengine. Nionyeshe kile ninachoweza kutoa, nionyeshe ni nani naweza kumhimiza. Mnaona, niliishi kwa muda mrefu sana ambapo nilikuwa mimi ndiye kiini cha ulimwengu wangu, na ninaweza kuambia kuwa haitakufurahisha kamwe. Watu wa binafsi sio watu wenye furaha. Amen. Na hii inaweza kuweka kwenye Twitter. Je, hilo neno linalofaa? Huwa tunaweka vitu kama hivyo kwenye Twitter? Ndiyo, ndivyo hivyo. Huwa tunaweka hayo kwenye Twitter. Mimi huzichanganya tu. Huwezi kuwa mwenye furaha na mbinafsi kwa wakati mmoja, na maisha yako ni yako, ufanye nayo jinsi utakavyo. Unaweza kuishi maisha yako yote ukiwa wewe ndiwe kiini cha ulimwengu wako na kuamini kuwa wewe ndiye unayepaswa kuwa kiini cha ulimwengu wa kila mtu, lakini utahangaika tu. Na kwa hivyo unaweza kuamua leo, nitatoa maisha yangu, nitayatoa tu kwa Mungu na kumwambia afanye nayo vile atakavyo. Mathayo 16:24. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu lazima ajikane mwenyewe, ajisahau yeye na mapendeleo yake. Sasa mnajua kujisahau hakumaanishi kuwa hutajitunza, lakini kunamaanisha kwamba hutajiweka tu akilini mwako kila wakati. Amen. Amka asubuhi na jambo la kwanza anza kufikiria kuhusu vile unavyoweza kuwa baraka kwa mtu mwingine, au fikiria kuhusu Mungu, lakini ufanye jambo kando na kujifikiria mwenyewe. Auchukue msalaba wake anifuate. Sasa mnajua kumekuwepo na mazungumzo mengi kuhusu kuubeba msalaba. Ndiyo hili, unajua tatizo hili ni msalaba wangu ni ubebe. Ugonjwa huu ni msalaba wangu ni ubebe. Unajua janga hili ni msalaba wangu ni ubebe. Hapana, hiyo haiko kwenye Biblia. Msalaba tunaobeba ni kujisahau wenyewe, kuacha kujiona sisi pamoja na mapendeleo yetu na kusema niko hapa Mungu, chombo bila ubinafsi. Nijaze na uwepo wako na ufanye utakavyo nami na kupitia kwangu leo. Jamani, hiyo inastahili shangwe. Amen. Sasa nitakwambia pia kwamba ikiwa hujazoea kuishi hivyo, utapitia hali ngumu sana ya kimazoea. Itakuwa vigumu sana mwanzoni kwa sababu tumezoea sana kuwa kwenye kilele cha maisha yetu na kila wakati tunafikiria kujihusu kwanza katika kila kitu. Na ni vigumu mwanzoni kwa sababu kuna kufa. Kuna kufa kunakotokea, na nitakudhihirishia leo kwamba ili uishi ni lazima ufe kwanza. Na sizungumzii kuhusu kuiacha dunia na kwenda mbinguni. Huko ni kule kufa ili uishi. Lakini kwa hakika ikiwa unataka kuwa na maisha ya kweli, maisha ya kiwango bora kwa kweli, ambapo unahisi kuwa maisha yako yana umuhimu fulani, basi ni lazima uwe tayari kufa katika nafsi, kutopata unachotaka na kujifunza kufurahi kuhusu hali hiyo. Ndiyo, sasa hamjafurahi kama ninavyotumaini. Wengine wenu mnafikiria sasa tayari wasipati ninachotaka. Ndiyo sawa, lakini huna furaha kuhusu hali hiyo. Mstari wa 25, maana mtu Tutarudi hapo kwa 24 kwa sababu ninataka kuhakikisha mmeelewa haya. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu lazima ajikane mwenyewe, ajisahau yeye na mapendeleo yake, achukue msalaba wake anifuate. Ashikane nami kwa uthabiti, afuate mfano wangu kabisa katika kuishi, ikihitajika katika kufa pia. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe, faraja na usalama wake hapa, atayapoteza maisha ya milele. Lakini mtu anayepoteza maisha yake, faraja na usalama wake hapa kwa ajili yangu. Hatufanyi hivi kwa sababu tunahisi vizuri, hata hatufanyi hivyo kwa ajili ya watu wengine, tunafanya hivyo kwa ajili ya Yesu. Na hebu nifafanue tena kwamba kujisahau na kuacha kujizingatia na mapendeleo yako yote, hiyo haimaanishi kuwa hutafanya chochote unachotaka kufanya, haimaanishi kuwa usifanye mipango yote mizuri kwa ajili yako mwenyewe. Hebu tusiondoe ujumbe huo kwenye muktadha. Inavyomaanisha ni kwamba hutaishi tu kwa ajili yako pekee. Mimi huhimiza watu wajitunze, mimi huhimiza watu wawe na usawazisho na wajifanyie mambo wanayofurahia kuyafanya. Lakini hiyo ni tofauti kabisa na wakati kila kitu ni kukuhusu wewe. Amen. Je, mtu atafaidi nini akiupata utajiri wote wa ulimwengu na hali amepoteza maisha yake? Maisha yake yenye baraka kwenye ufalme wa Mungu? Au mtu atatoa kitu gani kiwe badala ya maisha yenye baraka katika ufalme wa Mungu yake? Kwa hivyo, ninaamini kuwa tunapaswa kujifunza kuishi na kutoa, kuishi na kutoa. Mimi huamka kila siku, kila kitu sio kuhusu yale yanayokuja kwangu, kila kitu ni kuhusu Mungu kufanya kazi kupitia kwangu. Kusema kweli, sina hata chochote cha kutoa ambacho kina thamani ikiwa sitapokea kwanza yote kuhusu Mungu kadri ninavyoweza kupokea na kisha nimruhusu asambae kupitia kwangu. Amen. Niamini ninaposema hungetaka kile nilicho nacho cha kukupa. Lakini nimefanya kadri niwezavyo kumruhusu Mungu asambae kupitia kwangu wikendi hii ili upate zaidi kumhusu katika maisha yako. Na hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tumfanyie kila mtu tunayekutana naye. Sasa Yohana 12:24 hadi 26 ni maandiko mazuri sana na nitahusisha sehemu ya ujumbe huu na maandiko haya. Kwa hivyo tazama hii. Yohana sura 12 mstari wa 24. Kweli nawaambieni, kweli nawaambieni. Wakati mwingine ni vizuri kuambiwa kweli kanisani. Punje ya ngano hubaki punje tu isipokuwa ikianguka katika udongo na kufa. Kama ikifa, basi huzaa matunda mengi. Naam, ningependa kukuhimiza usome baadaye maandiko hayo mara kwa mara. Sasa huu hapa ni mfano wangu mzuri sana. Hii ni mbegu ya tunda liitwalo pichi kutoka Georgia. Mume wangu alilila tunda hilo vizuri asubuhi ya leo, akaiosha mbegu na kuikausha kwa kifaa cha kukaushia nywele. Yeye ni mzuri sana. Yeye ni mzuri sana tu. Sasa, ikiwa mbegu hii haitazikwa kwenye ardhi, itabaki hivi tu. Haipendezi sana. Kwa hivyo, isipokuwa uwe tayari kuzikwa, wacha nitumie maneno hayo, hutakuwa chochote isipokuwa kile ulicho sasa hivi. Ni hivyo tu. Hakuna la ziada. Lakini ukifanya utafiti kiasi kuhusu mbegu, nini hutokea unapoweka mbegu hii kwenye udongo? Kwa kabisa inafichwa gizani. Mnajua hatupendi zile nyakati za giza katika maisha yetu, lakini siku hizo zina uwezo wa kuvunja kaka la nje tulilo nalo na kutuweka wazi kwa mambo makuu ambayo tayari Mungu ameyaweka ndani yetu. Tazama, unapookoka, kila kitu alicho Mungu huja ndani yako. Mbegu ya kila kitu alicho Mungu huja ndani yako. Na utaniruhusu niiweke hivi. Unakuwa na ujauzito wa uungu. Amen. Ujauzito wa kufanana na Kristo pamoja na uungu. Wakati mwanamume na mwanamke walioana wanakuja pamoja kwa upendo na utakatifu, na mbegu yake inapandwa ndani ya tumbo lake, mwanamke huyo anapata ujauzito. Jamani, na mbegu hiyo inapolindwa na kutunzwa, basi hatimaye anajifungua. Lakini wacheni niwakumbushe kwamba kujifungua pia huja na maumivu. Amen? Ninasema tu. Sawa. Ikiwa mbegu hii ina hisia, tutachukulia kiasi kwamba ina hisia. Pengine inafurahia tu kuwa mbegu. Kisha mara moja mtu fulani, tuseme Mungu, anakuja na kuiweka kwenye uchafu, ardhini, gizani. Hakuna hewa huko ndani, kuna joto huko ndani, kuna shinikizo kutoka ardhini, lakini joto kutoka ardhini na shinikizo kutokana na kuzikwa hatimaye zinavunja kaka la juu. Sasa jamani, itabidi tuwe pamoja kiroho. Amen. Kwa hivyo niko hapa, mimi ni Mkristo anayejua niko na mambo mengi makubwa ndani yangu, lakini isipokuwa Mungu afanye kazi hii ndani yangu, itabaki kuzikwa ndani yangu na hakuna yeyote atakayemwona Kristo kupitia kwangu, kwa sababu mimi huenda kanisani na kwenda nyumbani, huenda kanisani na kwenda nyumbani, na hakuna kinachobadilika katika maisha yangu. Kwa hivyo, kadri mbegu hii inavyokaa ardhini, kinachofanyika ni kaka hili huvunjika na kufunguka, kisha mizizi hii midogo midogo huanza kuelekea chini na kujikita ardhini. Tazama, wakati mwingine hatuelewi ni kwa nini mambo kadhaa mazuri hayafanyiki kwetu hali sisi ni watoto wa Mungu. Naam, utahitaji kuchukua muda fulani kukita mizizi ardhini. Amen. Kukita mizizi kwenye upendo wa Mungu, kukita mizizi kwa Kristo, kukita mizizi kwenye neno la Mungu. Kisha hatimaye mbegu hii inaponyunyuziwa maji, nafikiri ni vizuri sana kwamba Mungu anazungumzia kunyunyizwa na neno la Mungu. Amen. Mbegu hii inaponyunyiziwa maji na kutunzwa, kisha baada ya muda hakuna anayejua muda halisi, lakini baada ya muda fulani, pop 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 pop. Na baada ya muda, kitu hiki ambacho hakipendezi sana ni kigumu na hakina manufaa yoyote, kinakuwa mpichi maridadi la Georgia. Na sasa tunda hilo linaweza kuchumwa na kutumwa kote ulimwenguni. Jamani, kuna yote ananisikiza leo? Na kutumwa kote ulimwenguni kuwapa watu lishe na kuwafurahisha. Jamani, mpeni Mungu sifa kubwa. Na mnajua, kwa kuchukua dakika moja tu na kuzungumzia kwa upendo kwa hadhira yetu ya televisheni, mnajua watu hawa walioko hapa ninajua kujitolea kwa kiwango fulani au vinginevyo hawange kuwepo hapa asubuhi ya Jumamosi, na sijui unajua kiasi gani kuhusu mambo ya Mungu au neno la Mungu au kiwango unachoelewa kabisa ninayosema sasa hivi. Lakini ninataka tu kufafanua tena, ikiwa maisha yako ni kukuhusu wewe tu, yote unayofikiria kuhusu au kujali kuhusu ni kupata kile unachotaka na kupata kila mtu akuhudumie, akupe kile unachotaka, hutawahi kuwa na furaha kamwe. Nasikiza, unaweza hata kupata kile unachofikiria kuwa unataka na kisha utagundua kuwa hata hiyo haikufurahishi, kwa sababu haiwezekani kuwa na furaha ikiwa hauko tayari kujitoa. Amen. Na kwa kweli sijui hata ni Wakristo wangapi wanaoomba aina hii ya maombi mara kwa mara, lakini ninawaambia sisi ni wanyonge Ikiwa tunachofanya tu kila asubuhi ni kumpa Mungu mambo 12 ambayo anapaswa kufanya mara moja ili hata tukae tu kwenye wokovu. Sasa Mungu, usipofanya hivi siwezi kuwa na furaha, na usipofanya hivi sijui kama nitaweza kuendelea, na ikiwa nitavumilia hali hii siku nyingine moja, Mungu, sidhani ninaweza kuvumilia zaidi. Ndiyo, sote tuna mambo tunayotaka. Kila mmoja wetu ana mambo anayotaka. Nina mambo ninayotaka. Lakini mnajua nimejifunza nini? Ukitafuta kwanza ufalme, Mungu ataongeza mambo hayo. Amen. Na Zaburi 37, uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayotamani moyoni. Haya basi sasa, Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 5. Na jamani, ninapenda hii. Ninaipenda. Tazama, baadhi yenu ndio tu mnaanza kuhisi huru kidogo kutokana na mawazo ya nikana kwamba ninahisi hivyo rohoni leo, nikana kwamba wow. Jamani, kwa nini wengine wenu wasiache tu kujifikiria wenyewe? Hebu tufanye sherehe kubwa ya kuacha. Mtu anaposema kwa nini umefurahi kiasi hicho, jibu, sijifikirii mwenyewe tena. Nimejitoa kwa Mungu na chochote anachofanya nami ni jukumu lake. Akinipa ninachotaka, hiyo ni sawa, na asiponipa, hiyo ni sawa zaidi. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 5. Sasa kwa hakika wanazungumzia sadaka ya kifedha hapa, lakini ninapenda inavyosema. Hilo zawadi hiyo yao walioitoa lilikuwa jambo ambalo hatukulitazamia kabisa. Kwanza walijitoa wao wenyewe kwa Bwana kama mawakala, kisha wakajitoa wenyewe kwetu pia kufuatana na mapenzi ya Mungu, wakisahau kabisa mapendeleo yao binafsi na kujitoa kwetu kwa kuelekezwa na mapenzi ya Mungu. Wakajitoa kwa Mungu. Paulo alisema hawakutoa sadaka zao tu, hawakuweka pesa zao tu kwenye kapu, lakini pia walijitoa wenyewe. Na kwa hivyo hata unapotoa sadaka yako kanisani kutoka sasa na kuendelea, kabla ya kuiweka kapuni, ni kwa nini usimwambie Bwana, ninakupa zawadi hii ndogo, sehemu ndogo tu ya kile ulichonipa Bwana, kabla niiweke hapa ndani, ninataka tu kuweka wazi kwamba ninajitoa mwenyewe. Na je, tukijiweka kwenye kapu la sadaka? Jamani, ninapenda hiyo. Oh.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.